Ndugu zangu, taarifa njema ni kwamba mwenyekiti na mwekezaji wetu, mwenyekiti wa bodi ya Simba Bwana Mohamed Dewji, kwa mara ya kwanza atakuwepo kesho uwanja wa Taifa kuungana na Watanzania na wana Simba kuishangilia timu yao, lakini kubwa anakuja kumuunga mkono rais wa CAF Bwana Ahmed Ahmed ambaye ameletwa na mamlaka ya soka ya Tanzania TFF kushuhudia moja ya dabi kubwa kabisa Afrika, ikiwa namba 1 katika Afrika Mashariki na ya Kati. Mohamed Dewji amenihakikishia kwamba atakuwepo kesho uwanjani, atakwenda kuungana na Watanzania, atakwenda kushangilia Simba, na amenihakikishia kwamba mambo yote ameshaweka vizuri. Wachezaji walichoahidiwa ni kufuru tukikitaja hivi sasa. Kwa hiyo wana Simba, mkae tayari, msio na wasiwasi. Mo atakuwepo kesho akiungana na Bwana Ahmed Ahmed kwenye dimba la uwanja wa Taifa saa 10:15 hivi au 10 kasorobo atakuwa washaingia pale Taifa. Tuungane wote sisi wana Simba, tufike mapema, tujaze uwanja. Last time tulifika 80%. I think this time tunavuka hiyo rekodi. Sisi ndio club kubwa Tanzania na kesho tutadhihirisha hilo. Mo Simba kesho Taifa tunaenda kushinda, no doubt about it. Mwekezaji wetu na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Bwana Mohamed Dewji hajawahi kuhudhuria mechi ya dabi kwa miaka mingi, na sina kumbukumbu kwamba ameshawahi kuja kwenye mechi ya Yanga na Simba, lakini amenihakikishia jana kwamba atakwenda kwenye mechi hiyo na atakuwepo. Sijui mnaielewa vizuri ninaposema atakuwepo Mohamed kwenye mechi. Hajawahi kwenda kwenye dabi. Sasa atakuwepo mwenyekiti wa bodi kwenye mechi kubwa. Mohamed anaenda kwenye mechi na Zamalek na Ahli, anakwenda kwenye yale mamechi makubwa makubwa. Hizi mechi nyingine haendi. Lakini kaahidi atakuwepo kwenye mechi ya dabi Jumapili. Kwa hiyo ameniomba niwaombe washabiki wa Simba, kama yeye atakuja kwenye dabi, we vipi ukae nyumbani? Na Mohamed anapokuja kwenye dabi, maana yake analeta hamasa kwa wachezaji, sababu akiwepo pale mwenyekiti na mwekezaji, wadhani wachezaji wanakuwa wanacheza hivi hivi, sababu zile mechi wachezaji lazima wapewe mpunga mkubwa kuliko ilivyo kawaida. Na ndio maana yani kuna kitu nataka mkiconnect wenyewe wana Simba, uwepo wa Mohamed kwenye dabi hiyo. Maana sisi kuchukua ubingwa insha Allah ni muda, tunasubiri muda, lakini ubingwa hauna raha kama hujamfunga Bongowazi. Kwa hiyo mimi natarajia washabiki muungane na Mohamed Dewji, mje msupport timu ili wachezaji wapate spirit zaidi, wacheze kwa nguvu zaidi na kuweza kupata matokeo chanya.